Katika channel yetu ya Swahili Computer Learning Center. Leo katika somo letu la Microsoft PowerPoint tutakwenda kuangalia vitu viwili, themes na animation. Themes and animation. Kwa nami mwezeshaji wako Fadhili Mzava katika somo hili. Tunapozungumzia themes and animation, hivi ni vitu ambavyo huwekwa baada ya kuweza kuandika au kuweza kuiandaa au kuweka vile ambavyo vyote vinavyohitajika katika presentation yako, au tunasema baada ya kuweka ile content hasa au ile mada yako hasa ambayo unataka kuionyesha kwa watazamaji. Na tukianza na swala la kwanza kabisa la kuweka theme, hapo tutakwenda kwenye hii toolbar ya design. Hapa kwenye design tuta click hapo, na baada ya kuclick moja kwa moja utaona hapa kuna option ya themes. Themes kwa maana machaguo mbalimbali ya themes, lakini pia kwa machaguo ya ziada unaweza ukabonyeza hapo, unaweza kuona machaguo yote sasa ya themes, na utakaposogeza mouse katika aina moja ya theme basi moja kwa moja itaonekana huku katika hii slide yako kwamba ni kwa namna gani hiyo theme inatokea au inaonekana. Na ni muhimu sana kuweza kufanya hivi kabla ya kuweza kuchagua, ili mradi kuweza kuona kwamba ni vizuri kiasi gani hiyo theme inafanya kazi yako iweze kupendeza. Kwa hiyo mimi nita click aina hii hapo ya theme, na utakapochagua tu aina ya theme basi moja kwa moja kazi yako yote au presentation yako yote itakuwa iko katika aina hiyo au katika muundo huo wa theme. Lakini pia vile vile unaweza kuja hapa kwenye variants upande wa kulia wa theme, baada ya theme upande wa kulia kabisa hapo utaweza kuona machaguo mengine tofauti tofauti ambayo unaweza ukayatumia katika kuweza kuweka hiyo presentation yako inakuwa ni nzuri zaidi kama unavyoona hapo yeah. Na hiyo ilikuwa ni theme kwa ufupi kabisa. Baada ya hapo sasa twende tuone animations. Animations, tunapozungumzia animation hapa tunakwenda kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukadesign mtiririko wa hii kazi yetu au hii presentation yetu. Na ili uweze kuweka animation basi itabidi uweze kuselect ile eneo ambalo unataka kuliwekea hiyo animation husika. Kwa mfano hapo uta click mara moja tu na moja kwa moja utaona hapo ile eneo ambalo tutataka tuli animate. Then utakuja kwenye animation hapa, animation, then baada hapo utachagua, utaweza kuchagua hapo animation husika. Kwa mfano tuchukue animation hii hapo. Moja kwa moja utakapochagua tu animation husika basi ita play na kuonesha ni vizuri kiasi gani hiyo animation inatokea. Lakini pia nitaweza kuchagua animation nyingine kwa hapa chini. Let's say chukue hii hapa, na kama inavyoonekana hapo animation imeweza kukaa. Na animation hizi utakapoziweka itajipa namba kama unavyoona hapa. Baada ya kuona hapo, pia kuna chaguo la advanced animation ambapo hapa unaweza uka pata animation au unaweza ukaipangilia animation katika namna ambayo itaifanya animation hiyo iwe ni ya kipekee zaidi, iwe ni ya kipekee zaidi. Lakini pia ukiachana na swala hilo, pia kuna timing hapa. Hii timing yenyewe kazi yake ni kuweza kuseti muda wa hiyo animation kuweza kutokea katika muda husika. Kwa mfano unaweza weka dakika moja au unaweza weka delay, kwa maana delay kwa muda fulani yeah. Kwa hiyo hiyo ni katika namna mojawapo ya kuweza kufanya presentation yako iwe vizuri kabisa. Baada ya kuweza kuona namna kuweka animation na play slideshow sasa, ili niweze kuona ni kwa namna gani presentation yangu itakuwa kama unavyoona hapo. Na hiyo ni presentation yangu hapo nilivyoiandaa. Baada ya hapo nipende kuwakaribisha katika video inayofuata ambayo tutakwenda kuangalia namna ya kuweza kuiweka presentation yako katika namna fulani nzuri, au tuseme namna gani unaweza kuifanya presentation yako iwe bora zaidi ili kuweza kupata somo zuri, lakini pia kuweza kupata watazamaji ambao watalipendelea somo lako. Nikukaribisha katika video inayokuja.